Amen. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya hii nafasi na fursa Bwana ametengeneza. Praise God. Neno la Mungu ni dawa, ndio maana kila wakati tunajikuta tunakuja mbele za Bwana. Praise God. Unajua tumebeba magonjwa mengi, tukianza kuelezea Mama Kot tutatoroka. Itabidi utoroke ukiwaza vile mwenzako amebeba magonjwa makubwa. Praise God. Kuna magonjwa ya mwili, kuna magonjwa ya kiroho, lakini zaidi ya yote tumekuja hospitali, mahali tunapata uponyaji. Praise God. Nashukuru Mungu sana kwa hii nafasi. Leo tena amenipea silaha. Nashukuru Baba. Baba, Mungu akubariki sana. Unajua nikikuona hapo napata ujasiri. Praise God. Ushirika kama hizi ninajua kanisa ingine wameweka ushirika, hawaendi church. Ushirika zao ni za kila eneo ni eneo. Praise God. Kama ni watu wa Riverside wanakutana Riverside, watu wa Kiambio wanakutana wapi? Kiambio. Praise God. Na sasa kama ni siku moja watu wa Riverside na watu wa Kiambio wameweka, baba atakuwa hapo kweli? Bishop anakuwa hapo kweli? Hata pastor? Si inakuwa ngumu. Lakini kama Mungu ametutengenezea mahali ambapo tunaungana kwa meza moja na baba yetu na mama yetu, si tunaweza shukuru Mungu? Praise God. Tunaweza shukuru, si ati ya kwamba hatuwezi weka, tunaweza weka tu, lakini tunadhamini umoja, tunadhamini madhabahu. Praise God. Wakati mtu anasonga na magonjwa mazito katika madhabahu, kuna kitu Mungu anamtendea. Praise God. Ndio maana nashukuru sana Pastor, God bless you for this chance. Nashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Last year ilikuwa 2025. Sikuonekana hapa katika mikutano, si ni ukweli? Wale ambao walikuwa au mlikuwa mnaniona? Praise God. Sikupatikana na sababu. Praise God. Na kuna wakati nilikaa chini nikajiuliza, why is it that 2026 I am here? Kwa nini niko hapa? Unajua mtu anaweza jiangalia akasema, ah, ni kwa sababu sina kazi, ni kwa sababu sina kabiashara. Bwana Yesu asifiwe. Solomon anaandika akisema, wakati na nafasi hufanyika kwa wote. Praise God. Time and chance happens to them all. Kuna huo wakati sikupata kule nyuma, lakini Bwana amenipatia hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi Mungu alileta, lakini haipo kwa sasa. Nikajiuliza kwa nini? Why? Kuna kitu Mungu anataka nifanye katika madhabahu yake, na hiyo ndio kitu kila wakati nikiwa kwangu naambia Mungu nisaidie nikafanye hiyo kitu vema, ndio wakati wangu ukifika wa kutoka niwe siwezi jutia, siwezi sema ya kwamba ah, niliwaste ile time, ah, ile wakati ndio ningeenda church. Sasa hii natamani haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie dada yangu, Mungu akiamua kukuinua sahii anakuinua na anakupeleka mbali sana. Praise God. If God decides to lift you up, watu watakuwa wanakuangalia huko juu. Praise God. But that is between you, ni katikati yako na nani? Na Mungu. Amen. Na je, huo wakati utakuwa pale juu utapata hiyo nafasi? Ndio maana andiko inasema ya kwamba tafuta Mungu kama bado kuna nini? Amen. Najua mwingine anafikiria nafasi how. Nimetengeneza nafasi yangu nikakuja, sio wewe. Ni Mungu amekuwezesha ukafika. Ni neema ya Mungu amekuwezesha ukafika. Kuna mwingine hana hiyo kazi, hana hiyo biashara, lakini amekaa kwa nyumba. Praise God. Na kama Mungu anaweza kutengenezea nafasi ufike mahali kama hapa, wapendwa, tusichukulie mzaa. Don't take it for granted. Tafuta Mungu, ng'ang'ania hiyo nguvu hadi ile wakati utatoka nje, uambie Mungu nimeipata. Praise God. Nimeipokea. Ndio maana mimi ikifika wakati wa maombi I don't joke around. Ikifika ni wakati wa mkutano I don't joke around. Na kama ni sauti ya kupaza lazima mtasikia sauti yangu. Amen. Kwa sababu ninajua kesho pengine nitalazwa, kesho pengine nitakuwa nyumbani.
Ng'ombe inaningoja pale, kuku zinaningoja, kondoo zinaningoja. Na we ni mtu ngapi? Na hata kama Mungu anaweza nibariki na anipee mfanyikazi, lazima utakuwa unamfuatilia, umuulize imefikia wapi. Unaamuka unaambiwa kang'ombe kengine kamegonjeka kameanguka pale. Utawaza ng'ombe ama utaenda mkutano? Praise God. So unaona itakuwa ngumu, lakini saa hii hapa naweza amuka kwangu, sina ng'ombe, sina mbuzi inalia, sina kuku. Amen. Dogi pia kuna. Unaamuka unaona dogi amelala pale. Ah, ni mgonjwa lakini lazima ushughulikie. Praise God. Kama Mungu ametupea hiyo nafasi tukiwa hapa Nairobi, wacha tutafute Mungu, tumtafute sana na tusichoke. Praise God. Yangu ni kukuhimiza tu, kwa sababu najua Mungu ambaye ametuleta ako na sababu. Praise God. Nataka tuingie katika neno na nataka tufundishane. Mungu amenibariki na neema ya kufundisha. Wacha tu tufundishane. Praise God. Watu wameokoka hapa wote, sioni mtu anahitaji wokovu. Tumeokoka sisi wote, si ni ukweli? Hata mgeni amesema naitwa nani na nimeokoka, Yesu ni sawa. Wacha tufundishane. Praise God. Topic yangu ni a heart on a mission. Wakalimani, a heart on a mission. Moyo a heart on a mission. Gentrix, hebu geuza na Kiswahili. Eh?
Moyo ulio kwa lengo.
Amen. God bless you. Wakalimani wako hapa. Moyo iliyo na lengo. Amen. A heart on a mission. Moyo iliyo na nini? Na lengo. Na nataka uweke jina yako hapo, usiweke moyo, ama ukiweka moyo weka jina yako kando. Amen. Na ikuwe ni moyo wa juhudi iliyo na nini? Iliyo na nini? Lengo. Yes. A heart on a mission. Praise God. Na nataka tusome kitabu cha Acts 13:36 inasema aje? Matendo ya Mitume 13:36.
Aha. Matendo ya Mitume 13:36 Biblia inasema, kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu, bali huyu aliyefufuliwa na Mungu hakuona uharibifu.
Amen.
Amen.
Nilikuwa nataka tu hiyo 36 peke yake. Kwa English inasema, now this is not a reference to David. For after David had served his generation according to the will of God, he died and was buried and his body decayed. Praise God. Kile nataka hapo ni kwamba Daudi alifanya nini? Served his generation, yani alitumikia Mungu kwa wakati wake. Na wakati huo wakati uliisha, Biblia inasema ya kwamba alilala, alipumzika. Praise God. Na andiko bado inarudia hapo ikisema na mwili ikafanya nini? Ikaoza. Inamaanisha baada ya kifo hakuna mwenye atatukuza Mungu sasa. Mwili wako haitatukuza. Your body cannot work now. Praise God. Wakati imeoza, unajua kama ni vyema hiyo part ingeachwa, lakini imewekwa kwa sababu gani? Ndio ujue uko sahihi hai na sababu, unatembea na sababu, unaona na sababu, unasikia nafanya na nini na sababu, on a mission. Daudi aliangalia maisha yake yote, ilitazamwa hata sasa hivi tunaweza soma ya kwamba Daudi alipenda Mungu. Kila kitu yake alipenda Mungu. Praise God. Kila kitu yenye Daudi alikuwa anafanya, hata kama watoto wanampiga vita, alikuwa anabaki saidi ya nani?
Mungu.
Na alipenda Mungu na roho yake yote.
Na kuna mahali Mungu akaandika ya kwamba moyo wake ni kama, kwa sababu gani? Moyo wa Daudi ilikuwa inapenda, ikiamua kupenda kitu inafanya nini?
Inapenda.
Hata akapenda Jonathan, kwa sababu Jonathan pia ikabidi akarudisha, akasema, kwa sababu ulinitendea mema, wacha nitendee mtoto wako pia. Praise God. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye alipenda. David had a mission ya kuhakikisha ya kwamba maisha yake yote ameishi katika kupenda Mungu. Praise God. Wakati Daudi aliwekwa katika kiti, ilipata kama kulikuwa na mtu katika hiyo kiti.
Yes.
Kuna mtu alichaguliwa akawekwa kwa hiyo kiti. Amen. Na Mungu alimchagua kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanataka, lakini haikukuwa ni kupenda kwa Mungu amweke pale, but because wanawake walimuuliza, tunataka kiongozi yule tunamuona, yule akisema tufanye hii tunafanya, sio wewe unaongea huko na hatukuoni. Because of that ikabidi akapaka nani? Saulo, akamweka kwa kiti. Lakini lengo la Mungu ilikuwa ni kwamba mfalme ambaye atakaa kwa hiyo kiti akirule wana wa Israeli ni mtu ambaye atamtambua, ni mtu ambaye atamtumikia, ni mtu ambaye hata kama vita itakuwa ni makali, atakuwa anarudi kwa Mungu anamuuliza iko hivi na hivi. Praise God. Amen. Na kwa sababu wana wa Israeli hawakujua mawazo ya Mungu, ikabidi Mungu awapee Saulo. Na wakati Sauli alibadilisha mgongo kwa Mungu, akafanya vile Mungu hakuwa anataka, ikabidi ang'olewe, akatoka. Praise God. Na Mungu akaamua achague mtu wake ambaye atatembea katika lengo la Mungu, ambaye ataenenda katika mapenzi ya Mungu. That one who will walk in the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mmoja ambaye anaokolewa na anashikwa na Mungu, anatolewa katika uharibifu, anatolewa katika dhambi na anawekwa katika mwangaza. Praise God. Huyo mtu lazima aulize Mungu, na lengo langu ni lipi? What is your will upon my life? Amen. Wacha nikuambie, umekaa hapa, uko hapa. Do you know, Mungu hajakuweka hapa ukuje usifu na utukuze na utoke uende na uendeshe mkutano na uhubiri na utoke uende. Kuna sababu Mungu amekushika mkono. Praise God. Na hiyo ndio kitu Paulo alikuwa analia akisema, sijaipata, lakini nang'ang'ana ili nijue ni kwa nini huyu Mungu amenishika. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu ambaye ameokoka, there is a reason as to why God saved us. Kuna sababu Mungu alitushika mkono. Pengine unaweza angalia ukoo mahali umetoka, unaweza angalia baba na mama, ama kama hawako unaweza angalia watoto wenu. Praise God. Na ukaangalia hiyo pattern yenye iko pale, vile watu wanateseka, vile watu wanaangalia maisha yao, hakuna mwelekeo. Praise God. Na ukauliza Mungu, na kwa nini mimi ndo ulikuja ukanishika hapa katikati ya watu? Amen. Katika ukoo wetu mahali nimezaliwa, kuna trend inaendelea pale. Mtu yoyote ambaye amesoma sana, mtu ambaye amesoma sana zaidi, tuko hadi na profesa kwa hiyo boma yetu ambaye namuita baba yangu, ni ndugu ya baba. Praise God. Lakini as we speak, English yake yote na profesa yake yote na hizo English kubwa kubwa hizo anazisemea kwa pombe. Amen. Na huyu ndio yule amesoma zaidi na ako wapi? Kwa pombe. Lakini kuna yule alifika class 3. Eh? Alifika hapa tu lower class, class 1 2 3. 3 ndio highest. 3 ndio highest. Lakini huyo ako na mali, ako na mali lakini haabudu Mungu. Anainamia miungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio mahali nimezaliwa. Ni ukoo ambayo haitambui Mungu ni nani na haitambui baraka ni nini. They don't care. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko hadi na madada, madada niko nao wale ambao wako majuu, wako juu, wengine wako Germany, wengine wako Canada, wote katika hiyo ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Wote wamepotelea huko. Ukisikia habari zao ni wale street children, wamegeuka street children wakiwa wapi? Wakiwa kule juu.
Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wengine walirudi hadi wakazika baba yao, wakatengeneza cemetery mzuri na nyumba wakaacha inaanguka hapo, wakarudi. Siku hizi tukienda tunaiona ndio hiyo, na tunasema watoto wake wako wapi? Wako ng'ambo. Lakini pahali pa huyo mtu palifanya nini? Paliisha. Mke alitoroka kaenda karudi kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa ndio mahali Mungu aliona akasema ya kwamba Milly, nitakuokoa. Wakati nilikuwa nimefika mahali nimeng'ang'ana hadi nikaingia university, ndio hiyo niko ndani, nimepewa hadi admission number, naenda class. Praise God. But see what the devil did. Hakutaka kujua, alikuja karibu, hataki kujua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika haya yote kuna sababu Mungu akakuja akanishika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Ninatoka nakuja mahali nataka tu nisikize. Natoka kwa boma ambayo wake walikuwa wa saba, they were seven wives. Shosho yangu ndiye alikuwa mke wa sita. Shosho yangu mwenye amezaa baba alikuwa mke wa sita. Praise God. Wa sita. Na unajua kifo ilianza aje? Wote saba wako chini, wote saba wako chini. Kifo ilianza na wa saba, mke wa saba alikufa akaacha watoto wangapi? Mmoja sahii analewa ka kitu ingine. Praise God. Akafuatilia wetu sasa wa sita, wakipanda tu hivyo watano na wa kwanza ndiye alizikwa wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hizo boma zote watu wameaga, watu wamekufa, kila boma iko na kaburi, lakini katika boma yetu peke yake ndio hakuna kaburi. Sasa unaweza jua ni kwa nini Mungu alifanya nini, aliniokoa. Kuna ingine tulienda tukazika juzi, hata ijakaa, tulienda tukazika ndugu yangu fulani, na katika ufunuo tukilala tunaonyeshwa ni kaburi ilikuwa inaelekea kwetu, ilikuwa inachukua Moses. Praise God. Si mnajua Moses ilikuwa inaenda naye, ni yeye ndio ilikuwa imemtarget. But because there was somebody who knew and understood a mission, kuna mtu alielewa akajua kuna sababu Mungu amenishika mkono. Naambianga Mungu, ingawaje sijasoma nikafika hapo mahali umefika, lakini ile knowledge umenipea nimeshinda hata mtu wa profesa. Praise God. Ile knowledge Mungu amenipea katika wokovu, Mungu amenifungua macho, akanifungua akili. Praise God. Akachukua uwepo wake kidogo akanipea na akaniambia uko na nguvu, uko na mamlaka. I have given you the power and the authority. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hujiuliza, je, kama singeelewa kwa nini Mungu aliniokoa, kama singeelewa kwa nini Mungu aliniweka katika wokovu, leo tungezika hata Mary angekuwa amelala. Amen. Mary shetani alichukua tukiwa tu hapa pale chini mama, shetani anaenda nayo kwa yule mtu tu amekutana nayo kwa kazi, akashikana urafiki. Praise God. Wale tunakutana nao, akafikiria ameangukia mtu wa pesa, kumbe ni mtu aliangusha mke wake ndiye apate mali. And now Mary is coming in as who? Kama nani? Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya mtu mmoja ambaye aliamua nitasimama. Amen. Kuna mtu ambaye ni wewe unaweza amua katika ukoo wenu, katika maisha yako na familia yako na ndoa yako, unaweza amua kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nehemia ni mtu alikuwa anafanya kazi katika nyumba ya mfalme. Nehemia, praise God. Lakini Nehemia alikuwa na mission katika maisha yake. Kuna uzito fulani alikuwa nayo. Akisikia Yerusalemu kuna venye kuko, ilikuwa inamsumbua. Na ilikuwa inamsumbua kiwango ya kwamba hata mfalme ambaye anafanyia kazi anagundua nini mbaya na huyu, nini namfanya, nini namfanyikia. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanaume alitambua na akajua ya kwamba Yerusalemu ni mizigo yangu.
Ya kwamba hata kama hiyo ukuta imeangushwa, nitahakikisha imesimama. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunatoka kwa maboma ambazo ukuta ziliangushwa, shetani anaingia akitoka, anafanya vile anataka. Praise God. Lakini kunaweza patikana mtu mmoja ambaye anakaa kama Daudi na anasema ya kwamba I will serve my mission, I will serve the will of God, I will serve under the purpose of God until nihakikishe ya kwamba watoto wetu wote wameokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Leo kwa sababu yangu ya kusimama, leo Moses amepatikana hapa, kitu sikuwahi jua inaweza fanyika. Kwa kusimama kwangu, Mary anaweza toa hata pesa na alete kwa madhabahu. Mary wetu, how? Where? Anaweza kukutumia type, mam, how? Ilipitia wapi? It was very impossible. In fact, my sister amechukua roho ya baba yangu. Vitu za Mungu haiko kwa hakuna, haelewi, hakuna sikii. But because kulipatikana mtu ngapi?
Moja.
Ambaye alijua lengo ya Mungu katika maisha yake, leo amesimama. Bwana Yesu asifiwe. And I believe mimi nimetoka kwa nyumba tumezaliwa watu 9. I am the firstborn. You can imagine that mother. 9. Mi ndio firstborn. Amen. Bado ni mdogo sana, lakini amezaa. Unaweza imagine huyo mama anapitia nini mahali yako. Praise God. Naangalianga mama yangu nasema God, kuna wakati nilikuwa nasikia akiomba saa 9 usiku, anapiga nduru kwa boma, anapiga nduru, anaomba mpaka anajiuliza mahali nimelala. Sasa mama, siache tu tulale. Sikujua. I did not understand. Alikuwa anapiga nduru nduru na anahakikisha baba hayuko. Ile siku hayuko, amelala Kisumu, sisi tuko nyumbani, sababu kulikuwa na nyumba ya town na kuna ya ushago. Ile siku hayuko, atahakikisha hiyo siku ijaenda bure. Mama yangu ataomba na mahali niko, kwa sababu sijielewi, namwambia mama, hii kelele imezidi sana. Leo hiyo mizigo mimi ndio nimewekewa, ikifika hiyo masaa hata siwezi lala, nashindwa, nashindwa. Now I understand the mission that God has given me. Praise God. Naelewa, naelewa. Na kama bado niko chini ya jua, I will fight. Nitahakikisha ya kwamba hao watoto wetu wote vile wako lazima watatambua Mungu. Haijalishi ni aje, I don't care wataenda wapi, lakini watainamia Mungu na akuwe ni Mungu wa ukweli, kwa sababu natoka boma ambaye haitambui Mungu. They don't, hawatambui, na wakigundua ya kwamba unatambua Mungu, they will fight you at all cost. They will fight you. Na ndio maana niligundua mimi ili shetani aniache na kazi ni ngumu, kwa sababu anajuanga niko na silaha. Mimi humuumiza mbaya, ati niko na pesa kwa mkono. I will fight the devil. I will fight. Praise God. Lakini niliambia Mungu, hata kama hiyo pesa sina, umenipea nguvu, ukanipea sauti, naweza omba, naweza imba. Hey. Shetani atajua mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Inataka mtu kama Nehemia, na nataka tusome hapo. Nehemia 6 inasema aje?
Sita ngapi?
6 anzia 3.
Kuanzia 1.
Anza tu 1, yes.
Inasema Nehemia 6:1, Biblia inasema basi ikawa waliporifiwa Sanbalati na Tobia na Geshemu Mwarabu na adui zetu hao wengine, kwamba nimeujenga ukuta wala hayakubakia mapengo ndani yake. Ijapokuwa hata wakati ule sijasimamisha milango katika malango. Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu, wakasema, njoo tukutane huku vijijini katika nchi tambarare ya Ono. Lakini wakakusudia kunifanyia mabaya. Na mimi nikatumia wajumbe kwao, nikasema, hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi, siwezi kushuka. Kwa nini niwashukie hapo kazi isimame?
Praise God.
Amen.
Ati hii ni kazi ya Mungu ambapo siwezi fanya nini?
Siwezi washuka.
Hiyo ndio point nilikuwa nataka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ako on a mission can never be distracted. Mtu ambaye ako na lengo, huyo mtu hawezi kuwa distracted. Bwana Yesu asifiwe. Distraction inaweza kuja kwa sababu ya dhambi. Dhambi yako inakuwa kama distraction. Praise God. Wakati Mungu anakuja kukupea sword ya kusimama katika vita, anakutana na nini? Na dhambi. Anakutana na roho ambayo haisamei, imekataa kusamea, imekataa. For a long time I have struggled with unforgiveness. For a very long time. Bwana Yesu asifiwe. Until siku moja pastor, baada ya kufundisha huku mbele, huku nyuma I mean, kuna Friday fulani nikasikia mizigo kwa roho yangu, na tuko hapa kwa maombi, mizigo ilikataa, naomba lakini imesimama hivi, imekataa. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoka nje nikatafuta credit minutes, nilipigia baba yangu nikamwambia, baba, sikia, kwa muda mwingi nimekushikia, lakini leo nataka tu unisamee, naomba tu unisamee. That Friday kufika Sunday ndio ile ufunuo inaonekana. Praise God.
Amen.
Kufika Sunday mtu tu hapa ndani anaona, haukujua ni kwa sababu gani. That Friday ndio tufike Sunday, nilichukua simu na ilikuwa mzigo, nikaambia Mungu, sikia, my mission cannot be destroyed because of my sins. Never. Amen.
Amen.
Nilichukua simu nikampigia baba, naomba unisamee, nimesema mambo mengi, nimeongea sana, nimenung'unika sana kwa sababu yako, but you are my dad, please forgive me. Na akasema Nyathina, mimi sina neno, sina neno, wewe ndio mtoto wangu mkubwa jamani. Aliniongelesha, aliniongelesha vitu mingi, aliniongelesha. Amen.
Amen.
Na kufika Sunday, mtu tu akiwa hapa ndani, mimi naabudu Mungu, yeye anaonyeshwa vile Mungu amerudisha nyota kwa mkono yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi yako inaweza fanya ile mission Mungu ameweka katikati yako ikaharibike. Watu wanaweza kufa kwa mikono yako, ukiona hivi wanakufa tu kwa mikono. Mtu anafikiria kwani mimi naua? Yes, we ni muuaji kwa sababu umekataa kufuata njia za Mungu. Praise God.
Amen.
Sasa watu wanakufa tu kwa mikono yetu tu, na unaona, wacha nikuambie, dhambi ya hawa watu inakubakia, inakubakia kwa sababu Mungu anaangalia, kuna mtu niliweka pale ili asimame katika pengo, hii kifo iishe, asimame katika pengo hii kudharauliwa iishe, lakini bado inazidi tu, na mtu anaendelea anaendelea hadi anakufa through depression kwa sababu ya kukataliwa. Na kuna mtu aliokolewa hapo, amekataa kusimama katika pengo. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Kuna distraction, usikubali. Nehemia alijua Geshem na Sanballat wako na lengo, walijua vizuri, akishuka tumempata, akishuka tu tumempata. Lakini Nehemia akiwa ndani ya Roho Mtakatifu akasense na akajua no, hawa watu kuna kitu wananipangia. Praise God.
Amen.
Alikataa, alikataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikataa akasema sitashuka hadi nimalize hii kazi, hadi nimalize. Amen.
Amen.
Ufunuo inaniambia alikuwa amefika floor ingine huko zigo, haiwezekani. Praise God.
Amen.
Na yeye ndiye alikuwa kama supervisor. Sasa supervisor ametoka kidogo, na pengine Geshem na Sanballat walishapanga wakiwa na Tobia, wakasema Geshem na Sanballat, we fanyeni hivi, nyinyi endeni mumdistract ashuke, alafu Tobia wewe enda huku nyuma, enda uharibu hizo vitu. Na akasense na akajua ya kwamba hao watu wananichezea, hao watu hapana. Mahali umewekwa, naomba usishuke. Mtu hajanisikia. Mahali umewekwa Farida, naomba usishuke. Kuna kitu Mungu amekupea unafanya katika nyumba ya Mungu, hata rafiki yako asikutoe.
Amen. Kuna kitu Mungu ameweka ndani, hata mume wako, even your husband, asikutoe hapo. Because I can tell you, the moment utatoka kwa hiyo njia, hiyo siku utazika kama hujui. Hiyo siku utazika kama hujui. Amen. Na unazika mtu wa karibu sana ambaye hakufaa kulala, but because you forgot, ukafikiria urafiki ni ile tu urafiki ya kawaida. Kuna urafiki ingine lazima uangalie bwana.
Very true.
Kuna zile unaangalia. Kuna mtu unakaanga tu na yeye mtu ambaye amenormalize sin. Do you know somebody mwenye amenormalize sin? Amechukua kama dhambi, kama kitu normal.
Very normal. Very normal.
Lakini akiwa mbele ya mtu ni mtakatifu. Number one. Lakini ukisonga karibu na yeye, kuna kitu anafanya, unajua tu hii ni dhambi. Na yeye ni kawaida kwake, kawaida. In fact ako sawa. Ako sawa. Lakini here you are, wewe mwenye hata ukikasirika tu inakuwa kama mlima mbele yako, huwezi omba. Amen. Hata kiboko tu kushika mimi inanisumbua. Ukiona nimechukua kiboko nimechapa Baraka, imenifika mahali. Nimecalculate kwa sababu najua hiyo kitu, kuna kitu inaninyang'anyanga kwangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna urafiki ingine pia ni distraction. Kuna mtu unaweza kaa tu na yeye, mtu hapendi Mungu. We unang'ang'ana unasema nataka tu pesa nitumikie Mungu, lakini yeye anakuambia pesa ya nini? Sasa hii unajenga, unajenga, unajenga na hata kwenu hauna nyumba yenye unafaa kuingia. Na unataka kujenga church, unajengea nani? Hey, praise God.
So painful.
Mwanadamu atakwambia ati unajenga na wewe uko na nyumba kwenu. Si uchukue hiyo pesa uende ujenge huko.
Na venye Kasongo
Sasa nakuuliza, hii 3000 ulijitoa itakupea nyumba wewe ujenge huko kwenu?
Aje.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo 1500 yenye umejitoa unataka kutoa inaweza kupatia nyumba kwenu? Hata ile ya matope haiwezi.
Hata fare. Hata fare kufikisha huko.
Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, avoid distraction. Avoid distraction. Distraction ziko.
Ziko.
Kuna distraction ingine pia inaitwa uoga. Fear.
Fear.
Fear. Ati bishop alinipea 60,000, najiangalia tu mili sina kazi, najiuliza na hii pesa nitatoa wapi? So because of fear inabidi natoroka church. Nikiona bishop najificha. But why? But why? Bwana Yesu asifiwe.
Why?
Avoid distraction. Wacha nikwambie. Uko on a mission here. You are on a mission here. Amen.
Amen.
Na hiyo mission pengine hiyo kitu unaambiwa ufanye hiyo, that is part of it. That is part of it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajua ukiwapea nafasi watakuja. Unawapea nafasi, umewafungulia mlango, ha, come in, please come in, welcome. Wewe una smile tu na kila mtu. Wewe ulipewa roho ya upendo, unapenda everybody. Please welcome. Please welcome. Utakaribisha yenye haifai kukaribishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Thank you, Jesus.
And when I am speaking, sijaribu kuweka chuki katikati yenu. It is a no. I'm not putting anything. Lakini najaribu kukuambia be vigilant. Yeah? Angalia huyu mtu ni nani. Amen.
Amen.
Jana nilikuwa naongea na baba nikamwambia baba, nimefunga miguu yao yote. Sitaki hata kuwaona. Mtu yoyote ambaye nishajua huyu ni distraction. Nafunga miguu na masikio na macho, hamutaniona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu, kuna vile shetani anaweza kukuzoea na akujue. Na kuna vile wewe pia kwa sababu unaelewa lengo lako na Mungu, you can decide. Unaweza amua. Na kama walijua wewe ni mtu bila msimamo, they should know you now. Wanafaa wakujue sasa. Amen.
Amen.
Ati mimi nataka tu kusmile na wewe. January to December we are just smiling. Tunacheka tu. Tunacheka tu. Bwana Yesu asifiwe. Distraction, avoid it.
Thank you.
A heart on a mission avoids distraction at all cost.
Thank you. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A heart on a mission avoids distraction. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Distraction inaweza kuwa hata temptation yenye unapitia.
Maana ndio.
Kuna vita ingine unaweza ona, wapendwa. Hey, ukasikia tu basi, sasa hii inanimaliza this time. Hii inanimaliza. Let me tell you. Andiko inasema ya kwamba Mungu hawezi leta majaribu ambayo inakushinda wewe. Ashaweigh na akajua hii Farida anaweza. Amen.
Amen.
Unajua kama angeweza angekuwa hapa, si bado ungekuwa umelala kwako. But see God, I am very sure mahali umekaa you are still not fine, bado hauja recover fully, but umeamua niko na mission bwana. Shetani ananiweka kwangu kama nani? Like who? Ndiye afanye nini? Praise God. Na unaamuka na unasema I am going. Naenda. Hata kama nini inafanyika naenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu shetani anaweza angalia kwa maisha yako na akasema huyu mtu akikeep focus, huyu mtu ananishinda. Inabidi alete distraction ya ugonjwa. Inabidi alete distraction ya maybe mtoto sijui ya kugonjeka, sijui nini imefanyika shule, sijui what has happened, simu umepigiwa, sijui gave yako aje. Praise God.
Amen.
Kuwa na discerning spirit ya kujua hii kitu imekuja hii si ya kawaida. Hii ni ya confusion. Amen.
Amen.
Gentrix, I'm very sure kile kilifanyikia mume, unajua tu kuna maybe kuna kitu mlikuwa mmeshapanga mkasema tunaenda kufanya. Kwa sababu shetani alijua watu wananishinda, akaamua kuleta ugonjwa. Ati sasa mnaenda Kenyatta. Ambia shetani, we do your worst, ukishamaliza toka, mi na focus kwa Mungu. Amen.
Amen.
Do your worst. Na hiyo inataka mtu ambaye amesimama akatafuta vizuri. Sababu vita pia si mchezo. My friend, vita imeng'oa watu hivi ikatupa. Lakini kwa yule mtu ambaye anaishi katika magoti, mtu ambaye anaishi kwa magoti, nakwambia ukweli, huyu mtu ashindwi.
Hashindwi.
Ashindwi.
Hashindwi.
Mtu anaishi kwa magoti, hiyo ndio chakula yake. Hapo ndio mahali anajua kunung'unika, hapo tu, Hapo hapo kwa magoti analalamika, malize aseme amen, nishalalamika, iko sawa.
Analalamika.
Praise God. Hapo ndio anajua kulia. Let me tell you, mtu ambaye atashinda ni mwenye anatoanga machozi kwa magoti. Wacha machozi unatolea mume juu amekukosea.
Machozi kwa magoti.
Amen. Mume wako aone machozi yako, atakudharau maisha yake yote. Atajua hapa ndio mahali napiga switch na machozi inatoka, na anasikia vizuri wakati unalia, anajua bas, kumbe hii ndio inamfanyanga.
Chozi na
So atakuwa anajua hiyo ndio revenge. Praise God. Lakini kuna mtu hautaona machozi yake. The only person who sees that tear ni Mungu tu. Ni Mungu tu anaona hiyo machozi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu ako na mission. And don't joke around. Praise God. Na pia ni risky kutembea na mtu ambaye haelewi mission.
Thank you.
Very risky baba. Wewe uko sure unajua hii kanisa naweka mahali, lakini Mungu anakupea wachungaji wengine.
Very risky.
Jona alikuwa na mission na Mungu. Praise God. Lakini mwanaume kwa sababu ya disobedience akaona ni kama we Mungu unajua haiwezekani, siwezi enda huko. Amen. Yeye akachukua njia ingine, akaungana na watu wenye pia wako na mission na biashara zao. Amen. Akaungana na watu ambao pia wako na mission na biashara zao, wanajenga vitu zao, wanajenga wanatafuta mali,
Ya dunia.
alafu anaenda naingana hapo ndani, anakaa na hao. Nakwambia hiyo that ship was wrecked. Those people suffered. Praise God. The disadvantage ya kukaa na mtu ambaye hata mission, my friend, utang'ang'ana upeleke hiyo gari iende vizuri, haiendi. Kwa sababu kuna mtu hapa ndani mwenye Hawezi kubalia hii gari iende. Hataki. Hataki. Praise God. Na wewe pia umeng'ang'ana kwa sababu ya upendo wa Mungu. Wacha tuende. Wacha tuende. Hamutaenda. I can tell you for sure you are going nowhere. Hapo mbele munaanguka chini wote na mnakufa nyinyi wote.
Ati hata breki ikiharibika siwezi tengeneza.
Because you have somebody mwenye hajui mission hana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unajua vizuri hii biashara yangu kuna mahali inafaa kunifikisha, lakini umeshikana na mama ambaye anaamuka asubuhi kwake na amekuja tu kwako kwa biashara kukupea mshene. Niambie utajenga hii biashara saa ngapi? Eh? Unajua kuna mama anaamkanga tu akishaamuka, anatafutanga yule mama anapikanga mandazi, anaenda anakaa hapo na mate iko hapa hadi huku, hata hajaosha uso na nguo yake ya kulala akafunga leso, na hizi mandazi anakula moja moja na anakupea story. Let me tell you, na hao watu hawalipangi. Unaona hiyo mandazi anakula kula, halipangi hiyo story hiyo.
Anasongesha tu moto.
Na hiyo chapo imetokea tamu, si unipee hiyo. Wacha nionje hii ya kwanza. Hey! Umeungana na mtu ambaye hajui na haelewi. Wewe unajua ya kwamba hiyo omena yangu nimeanza kuuza ndio at least ikifika mwezi wa 6 niende nijenge. Alafu unachukua mtu kama huyo unaweka kando yako, my friend, hautakuwa na faida. Amekula faida yako yote.
Anatafuna hadi omena.
Amekula faida yako yote. Lilian, ile wewe unaona venye unaiona na hiyo ndoo. Unatembea, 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 kitambo ufike kwa faida. Ilikulwa na watu hapa nje tu, hapa tu, watu wa kuonja wamekula yote. Amen. Alafu huyo ndio mtu pia wewe pia umeokoka, uko sawa, niko na upendo. Mimi unajua napenda watu. Hao ndio watu ati siwezi mkataza, my friend. Mnaanguka nyinyi wote. Praise God.
Amen.
Wrong friendships. Wewe unaweka tu kila mtu karibu na wewe. Praise God.
Amen.
Disclaimer, sikufundishi kuchukia watu, lakini discern, jua ni nani ako karibu na wewe. Praise God.
Amen.
Amen. Shetani alitoka nje, amerudi ndani ya church kama hujui. Ako hapa, wamekaa kando yako.
Kwa walokole.
Amen.
Amen.
Shetani si Lilian, shetani si Judy. Lakini discern who is behind that person. Wakati ananiongelesha, who is behind that person? Amen.
Amen.
Jua ni nani. Na ujulikane katika ufalme wa kiroho. Inafaa ujulikane, who are you? Who are you? Si mtu baridi leo, kesho ni moto. Ueleweki, mtu haeleweki. Bwana Yesu asifiwe. Taumizwa. Avoid distraction. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine ni comfort zone. Hey, mama anapenda comfort zone. Yeye hataki kazi ngumu. Lakini huyu ni mtu ako na mission, but anataka akiamuka, najua mama fulani, najua sitasema jina. Alikuwa akiamuka, akiamuka yeye anatafuta Cutex. Ha? Hii mkono hii inafanyiwa manicure mwenyewe asubuhi na mapema, yeye anafanya Yes, na pedicure ya mguu, belt anafunga hadi huku.
Manicure.
Eh? Praise God. Lakini akimaliza anakaa kwa nyumba, hakuna mahali anaenda. Urembo mbele. Hii sura hii tena anajua kuenda Naivas kununua sabuni yenye inafaa na uso yake. Ye, hii kipande haiendi kwa uso. Kuna sabuni inaendewa Naivas, haipatikani hapa pia. Amen.
Amen.
Lakini akimaliza na hiyo usafi yote ako kwake. Comfort zone. The woman was very comfortable.
Mimi najiangalia, mimi ni msichana na ni mama mkubwa, by the way, mama mkubwa sana, lakini mimi najiangalia saa hiyo mimi ni mdogo, nang'ang'ana, nakimbia kufulia watu, najiangalia nasema, "Hey, na hii life ni mzuri," but I never knew this is total comfort zone. Amen.
Amen.
Wakati nilichunguza vizuri, hawakuwa na amani kwa nyumba, lakini akiamka ni manicure na pedicure, kae comfort zone. Wewe bora mwanaume ashakupea kaquarter, uko sawa. Quarter. Ah, Judy, quarter. Quarter. Quarter ya nyama, quarter. Uko sawa. Oh my God. We are doomed without mission. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna lengo unaweza kuwa nayo bwana. Kuna mama anaweza sema mimi hii quarter hata sitaki. There is something I want from God. Kuna kitu natafuta. Natafuta zaidi ya quarter. Natafuta zaidi ya chakula yenye inawekwa kwa tumbo. Praise God.
Amen.
I'm not after the food. Natafuta zaidi ya hiyo chakula, zaidi. People without mission, they perish. Wewe unaweza fanya nyumba yako ikaisha, sababu mume anatoka naenda ng'ang'ana kama yeye, lakini wewe umekaa na haikusumbui, haikusumbui. Comfort zone, you are very comfortable. Haujajua kesho niko na boma nafaa kujenga, hata nitoke tu niende ninunue hata besheni moja. Praise God. Nitembee tu hivi, nikitembea hivi nirudi hivi, nitakuwa nimepata hata kaa ni kikombe moja yenye kesho nitakuja kutumia. Amen. Because there is no way a man will think of school fee, think of rent na akumbuke kikombe yenye anakuja kunywa nayo maji. Hawezi. Na akumbuke hadi sahani yenye anafaa kukulia hata ajui. Wacha hata hiyo, hata socks yenye mtoto anavaa ajuangi. Hata yake mwenyewe anashindwa. Praise God.
Amen.
What if ameoa mtu ambaye ako comfort zone, ako tu sawa, ako sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ako tu sawa. Najua mwingine naongea hivyo anasema haki si Mungu anipe tu kazi nitoke kwa mlango. Let me tell you. Najua vizuri. These things happen. Juu hata mimi nakaanga hapo chini. Amen. Si kuna wakati unaburiwa hapa na mimi nimekaa na wewe hapo. Unaona venye unawaza, hivyo ndo venye nifanyikianga. But there is something nataka ulearn. Kuna kazi ingine watu hawataki. Kuna kazi. Leo nataka nikupe kazi, nikupe. Hao watu hawataki kazi, ni sawa, tuendelee. Praise God.
Amen. Tupe kazi.
Unataka kazi? So kazi yenye nakupea ni hii. Praise God.
Amen.
Unaamka, kama Mungu amekupea kazi yenye unaendanga, unaamkanga saa ngapi? Eh? 5. Wewe unaamka 5. Kuna mwingine anaamka 4, si ni kweli? Haya. Mwingine na unahakikisha hiyo kazi umefika saa ngapi? Saa? Unaamkanga saa 8? Eh. Oh, hii biashara yako. Good. Eh. Eh, sikia tu hiyo bidii. Aamke saa 8 usiku. Afanye kazi zake zote za nyumba. Eh, ya kuwaachia, alafu utoke uende saa 2 ikupate iko job, kulingana na ile kazi yenye najua by saa 2 nafaa ikupate uko job. Juu hiyo ndio masaa ya kupanga. Wengine hadi saa 1:30. Hiyo 30 minutes ni ya kupanga kazi. Ikipata kama huko utarudi home. Upangwi, utarudi nyumbani. Amen. So kuna kazi ingine nataka nikupee. Kama hujaenda hiyo, achana na hiyo sasa. Hii sasa ni ingine. Saa 11. Ufanye vitu zako, alafu unakuwa unamaliza vitu zako saa ngapi? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimekusikia vizuri sana. Kuna kazi nataka nikupee, Gentrix. Unaendanga job? Bado hujaenda. Lakini unatarajia Mungu atakupea, si ndio? Si ni kweli? Si unaombea hiyo kazi?
Lakini kwa nini wakati hiyo kazi hujapata, kuna kazi fulani hamfanyangi? That is prayer. Mtu anaweza rauka asubuhi aende kwa muhindi, lakini ile siku haendi kazi ameamua kulala. Anasahau kuna kazi ingine yenye anafaa kufanya. Praise God.
Amen.
Hey, let me tell you, I have tried this and it works. Ile siku sijaenda kazi, eh? Na najua tu leo naye yenyewe hakuna form. Najipea shughuli ya kazi ingine. I will make sure I have prayed that day. Iandikwe sikulala. Iandikwe I was not in my comfort zone. Praise God. I was actually doing something. Mtumishi mwingine anaitwa Joshua Selman anasema men ought to pray. Men ought to pray and not to faint. Bwana Yesu asifiwe. Farida, ile siku hakuna kabisa, hakuna, eh? Jua tu hakuna, si ndio? Hakuna. Ile masaa unaraukanga ukienda job, hebu jaribu kurauka hivyo kuje kwa Mungu. Alafu uniambie nini itafanyika? Sacrifice. Sacrifice. A man on a mission lazima sacrifice. Amen. Lazima ajitolee usingizi aweke kando. That is one. Ajitolee comfort zone na ile uzuri ya kukaa kwa nyumba na kukunywa vitu baridi na kukula vizuri, weka kando. Praise God.
Amen.
Yeah? Watu wana mission here wanajipenda, hata hawezi enda fasting. Lakini yeye pia amekazana, yeye is a woman on a mission. Hey, anataka kuhakikisha nyumba yake imesimama, lakini chakula three course. In fact hii inakwanga four. Kutoka asubuhi mpaka lunch ashakula tatu. Ile ugali ilibaki jana ameangusha. Hey, ashaangusha. Tena unajua anakula na anasema, "Ah, hii ugali sitaki iharibike." Ashachemusha, my friend. Hii haiwezi haribika. Inaharibika na niko. That is a woman on a mission. Hey. Au ugali haoni mara mbili. Hiyo hata na chai atapika. Hiyo ugali ifyekwe asubuhi. Irene ananiangalia anashangaa, huyu Milly ni nini na yeye leo? Mimi niko tu sawa. Najaribu kukuambia a woman on a mission will sacrifice. Kuna masaa unaona chakula hivi, Judith Owen, unaiona hivi ni tamu, lakini huwezi. Huwezi. Na ile siku uko fasting ndio unaikaranga vizuri, unashindwa nitafanya aje? But because I'm on a mission, hiyo hiyo chakula itakaa, hiyo chakula itaningoja nimalizane na kazi fulani nafanya na Mungu. Amen. Hiyo kazi ndio watu wanaogopa. Prayer. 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 Ni ngumu, sio rahisi. Mimi nakwambia ukweli ni ngumu. It is not easy. But you see, ukitaka kitu katika hiyo hali ngumu ndo unaingianga. Amen. Hiyo hali ngumu ndo unaingia. Na si ukitaka kazi unaendanga kwa muhindi, hadi muhindi anakutusi na kila kitu yako, lakini bado uko hapa, mimi nataka kazi, na ashakutusi, lakini bado uko tu hapo unangoja akupe kazi. That is a woman on a mission. You must learn to sacrifice. Amen.
Amen.
You must learn to sacrifice. Hautaenda hivyo venye unaenda we, hautaenda hivyo. Kuna kitu tunataka mbele ya Mungu. Praise God.
Amen.
Na kama tunataka kitu, nataka watu ambao wameamka, wanakaa kama Nehemia, walikataa kukula. Bwana Yesu asifiwe. Ikafikia Esther. Esther amesikia, ameambiwa ya kwamba watu wako wote wanaisha. Praise God.
Amen.
Na Mordekai anamwambia, na ukikataa kuact, Mungu anatuletea usaidizi kutoka kwingine, lakini wewe na nyumba yako you will perish. Ya, hiyo ni kitu hata we mwanamke ukisikia unaweza lia uchungu sana, ati mimi nitaisha, lakini wale ambao nilisimama kwa sababu yao Mungu atawarehemu. Yaani mimi Milly, kama ni Mary na Mose na hao wengine wote watarehemiwa.
Lakini mimi na kina Jane na Baraka wote chini. Why? Because you refused. You refused. Ulikataa kusimama kwa pengo na uko na hiyo nguvu, uko na hiyo mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama una kazi leo, kuna kazi unaweza jitengenezea ya kuomba Mungu. Unaweza omba Mungu ukavurute vitu zenye ziko kwa nyumba yako ziingie. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nilisema mimi nitaomba Mungu. Nimekuwa hapa hii muda yote, but for the first time my husband went home. Akaenda akatengeneza fence. Korogo, amekoroga fence mzuri na anataka kutengeneza gate aweke. Na hata sijaenda huko, ashaweka choo mzuri. Nikiwa tu naomba hapa. Mahali baba yake alisema sina shamba ya kukupea. Praise God.
Amen.
Mahali aliita hadi mtu akuja kuchimba hiyo choo. Na baba akamwambia hautachimba hii choo, rudi uambie mwenye amekwambia chimbe choo, hakuna mahali pa kuchimba. Bwana Yesu asifiwe. Don't joke with the power of prayer.
Yes.
And a woman, mwanamke ambaye ako kwa mission, mama kwa huyo mama hata hawezi vunjwa. Mimi nakwambia ukweli, hawezi. Hakuna mwenye anaweza simama mbele ya huyo mtu, hata kama ni mdogo mdogo unamuona ni kama si kitu, hakuna mtu anaweza simama mbele ya huyo mtu. I told God, I have all the right of getting a land here. Niko na kila right ya kupata ardhi. Sasa baba ananiambia what? I know my God. I know a father. I understand my mission. Praise God. Wacha kucheza na maombi bwana. Hii kitu haingefanyika kama ningekuwa nafanya kazi. That is why nilianza nikisema I am on a mission. Praise God. Hii ndio boma yenye nilikuwa nataka kubebwa nipelekwe na hata tujui tutaingia wapi baba. Lakini nataka nibebe mimi, anibebe na watoto wote. Na hata sijui naenda kuingia wapi. Lakini anataka mbebwe. But see what the Lord can do. Katika maombi, katika magoti. Praise God. Ndio maana nakwambia nimekupea kazi. Kuna kazi unaweza fanya. Hii ni kazi ambayo hata kama unaweza fanya kazi ya muhindi mwaka moja until you save. There is just one job you can do ambayo ni magoti. Inaweza vuruta vitu ambayo ungepata kwa mwaka unapata na siku. Unapata na siku. We are not here to joke. Let me tell you. Ukiona mtu anaingia kwa hii mlango na anatoka, heshimu huyo mtu sana.
Shimu.
Hata usiinue mdomo kuongea. Funga mdomo na wewe utafute nafasi yako. Because huyo mtu atakuja kutoa ushuhuda mbele yako ukiona. Bwana Yesu asifiwe. It was not a joke, ma'am. And you know. But I stand today speaking and telling you that Mungu alishatenda. Hata baba hakuongea, ni Mungu aliingia hapo mwenyewe. Yeye mwenyewe aliingia. Akasema nipe. Na alienda kazi Kitale, nikamwambia sikia, usikuje Nairobi. Nitaenda. Niliingia kwa maombi. See what God has done. See what God can do. Bwana Yesu asifiwe. As we speak, mabati alishalipa, kampuni inafaa ipeleke. Ifike. Na niko hapa, baba, niko tu hapa. Siko huko, hata sipangi na yeye. Mimi niliamua kupanga na Mungu. Juu wakati nilikaa kwa meza na yeye, vitu zilikuwa zinaharibika. Haziendi. Bwana Yesu asifiwe. Tukikaa kwa meza inaharibika, inaharibika, inaharibika. Mungu, oh, nishajua kuna kazi nafaa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Niambia Mungu hata kama sina ya mkono, lakini niko na sauti, niko na magoti. Bwana Yesu asifiwe. You are on a mission here. Ah? Unajua kuna mwingine tumekaa na yeye, anaendelea kuzaa. Mume hata hajaienda nyumbani. Hata hajapeleka kitu. But you are joking around. Let me tell you, kuna kazi ya kufanya. Kuna kazi ya kufanya. Praise God. Kuna kazi ya kufanya. Esther, Mordekai anamwambia, sikia Esther, kama utakataa, mimi nakwambia ukweli. Ukikataa, wewe na nyumba yako utaharibika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna mtu hapa ambaye anaweza sema mimi ni kama Esther. Esther alisikia Mordekai akamwambia Mordekai, asewinji. Mordekai, nimekusikia. Tena nimekusikia kwa ndani sana. Praise God.
Amen.
Wewe rudi, ambia watu wafunge. Waambie wafunge. I the Lord. Mimi nitarudi kwa Mungu na huyo Mungu atanitendea. Praise God.
Amen.
Maadui wa Esther waliinama kwa miguu yake. Mordekai ambaye alikuwa anko yake akainuliwa juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bishop, kuna kitu unaweza fanya hapa ndani. Amen. Nataka ukuwe kama Mordekai ambao anaweza ambia watu ukweli na awaambie ya kwamba sikieni, Mungu hajawaleta hapa because of any other thing, lakini amewaleta ili murehemu nyumba zenu, murehemu boma zenu.
Yes.
Praise God.
Amen.
Na hata mkikataa, mimi kama askofu, amen, vitu zangu zitaendelea vizuri, lakini ukikuja kucheza hapa haitakuonekania vizuri.
Come on.
Praise God.
Amen.
Kuna mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Obadia. Alikuwa katika enzi ya Elijah. Praise God.
Amen.
Na huo wakati Jezebel aliamua kuharibu watumishi wa Mungu, alikuwa anaua, anamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Huo wakati Jezebel alikuwa ameamua anawamaliza, hataki mambo yao, kwa sababu Jezebel alikuwa na Mungu miungu mingine. Any prophet alikuwa anamaliza, any prophet. Na Obadia, andiko inasema alikuwa mtu ambaye alikuwa anaheshimu Mungu sana. Praise God.
Amen.
Alikuwa anapenda Mungu sana. Lakini kuna kitu Obadia alifanya ambayo hakujua. Praise God.
Amen.
Andiko inasema alikuwa anawaficha. Eh? Anachukua watumishi anafanya nini?
Anawaficha.
Na anawapea chakula na anawapea hadi mavazi. Alafu hao watumishi wa Mungu wanaingia pale wanakuwa comfort zone. Hawaendi kwa mission ya Mungu just because of fear. Wakiogopa Jezebel anafanya nini?
Atawaua.
Amen.
Amen.
If you're not careful, Obadia utampata kwa maisha yako. Atakuweka na akupee chakula. Baba, please try as much as you can. Pastor, try as much as you can. Don't be Obadia of our lives. Unatuweka hapa, mnatupea chakula. Kutupea chakula sio tunanilisha, lakini Mungu wako anahakikisha nimevaa vizuri, nikakunywa vizuri, alafu unakuja na nakaa kwa comfort zone. Now all is well, nimefichwa, Jezebel hawezi nipata. Nimefichwa, chakula napata. Nimefichwa, niko na amani kwa ndoa. Praise God.
Amen.
We are not here to relax. Hatuko hapa kufichwa. Praise God. Yes, kuna kufichwa ingine, but there is a mission. When it comes to mission, unainuka na unatoka. You face your Goliath. You face your Goliath now. Amen. You are here like Mordecai. Tell me the truth. Nitoke niende mission yangu. Amen. You are not our Obadiah here. Obadia alikuwa anaeka. Anasema alikuwa na cave. Alikuwa na pango. Anawaficha huko ndani. Na watumishi wa Mungu wakishafichwa, wanajua wako sawa. Wanasahau mission. Lakini kukapatikana Elijah. Andiko inasema wakati Obadia alimuona na mbali akikuja, akainama. Akasema, "Baba, ni wewe." Obadia alikuwa anafikiria Elijah pia amekuja kukuja aingie kwa pango. Elijah akamwambia, "Sikia, enda uite Ahab. Najua ananitafuta, anataka kuniua. Mwambie akuje. Mwambie akuje." Amen. Kukapatikana mtumishi mmoja ambaye anaitwa Elijah anasema, "Pana. I have a mission. I'm not here to be kept in a cave. I'm not here to eat." Praise God.
Amen.
Na andiko inasema hapo ndio mahali Elijah aliwaambia, "Endeni, leo itajulikana kama Baal ni Baal tutamwabudu, kama Baal ni Mungu tutamwabudu, na kama Mungu wa ukweli ndio Mungu tutamwabudu, itajulikana." Amen.
Amen.
There was a mission that man had na ilitimia. Amen.
Amen.
Ilitimia. Usikubali kuwekwa hapa na Obadia, ukapewa chakula, ukakula vizuri, ukalala vizuri, ukakuwa na amani, mume akakuita sweetheart, ukafikiria umefika. I'm sorry, you have a mission. That is not the mission. You have a mission. Mission inabidi unatoka nje, baba, unatoka. Hey.
Mbele ya Goliath anamwambia Goliath, kuja namalizana na wewe. Amen. Elijah aliamua akasema, kuja leo ijulikane. Alijua vizuri Ahab alikuwa anamtafuta muue, but because that man understood mission na akavaa Mungu kwa maisha yake, akasema, sikia Obadia, toka kwa mbele yangu, ita huyo Ahab, mwambie leo tunamalizana. Haleluya! Nataka mwanamke leo ambaye anasema kwamba I understand my mission, I know why I'm here, I know what I want. Nataka kitu, there is something I want. Siko hapa kutembea, siko hapa kukaa, siko hapa tu. Kuna kitu nataka. There is something I want. There is something I want. Kuna kitu nahitaji. Kuna kitu nahitaji. Kuna kitu. Hatuko hapa kukaa tu. Hatuko hapa kukaa tu. Hatuko hapa kukaa. Kuna kitu tunahitaji mbele za Mungu. Kuna kitu tunataka. Kuna kitu tunataka mbele ya Mungu. There is something we want. There is something we want. It doesn't matter how, but we believe in our God. Huyo Mungu lazima atatenda. Lazima atatenda. Lazima, lazima, lazima. Mwambie Mungu akupe ujasiri. Mwambie akupe ujasiri. Mwambie akupe ujasiri ya kusimama. Simama imara mama yangu. Simama imara mama yangu. Kuna kitu Mungu anataka kufanya. Kuna kitu Mungu anataka kufanya na wewe. Kuna kitu Mungu anataka kufanya na wewe. Kuna miujiza fulani Mungu anangoja. Anangoja wewe uchukue hatua. Anangoja Mungu uchukue hatua. Simama imara. Simama imara. Simama imara. Simama imara. Simama imara. Huyo Mungu anaweza tenda. Huyo Mungu anaweza kukuinua. Huyo Mungu anaweza kubadilisha hiyo situation ambayo unaona ni ngumu, hiyo hali ambayo unaona ni ngumu, hiyo hali ambayo unaona haiwezekani. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Mungu anaweza tenda. Hiyo hali ambayo unaona ni ngumu,